Naam, karibu sana kwenye sehemu yetu ya Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu tuguzie kwa kiduchu tu. Nikaanzia kule eneo la Nyali, Nyali kule Coast, kule Mombasa. Nyali kule Mombasa, ambapo basi kuna kisa kimoja ambapo kuna soja mmoja ambapo basi mlinzi soja mmoja ama ukipenda bawabu katika boma la mwanadada tajiri hapa aliacha kazi baada ya mwajiri wake kumtaka amtandikie kitanda. Jamaa alisema alikuwa langoni alfajiri mwanadada alipomuita ndani ya nyumba na kushtuka akidhani kulikuwa na dharura kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza kufanya hivyo. Naam, anasema kwamba nilipata vile amevalia, hakuwa amevalia vizuri sana. Alafu kazi yangu, anasema kazi yangu ni kuwa pale langoni, kupeana ulinzi, kufungua lango na kufunga lango. Lakini basi akamuita, hey, hey, so jamaa akatoka haraka kidhani labda mtu ameona nyoka, kuna dharura, kuna shida. Alafu akienda anampata, of course amevalia yale mavazi mafupi, anasema ako nusu uchi. Alafu anamwambia, leo nataka kutanitandikia kitanda. Soja akaangalia akaona, Delila. Ai, akasema hapana. Soja aliacha kazi. Na nafikiria ni vema watu tuwe na msimamo thabiti. Akasema hata kama wewe ni tajiri na kadhalika, mimi uniingizi kwa mtego wa kwako. Akataa kazi. Sasa soja na kutandika kitanda zinakutania wapi? Anyway, ndio hapo ni vema ujue katika ulimwengu huu mitego ni mingi. Kwa hivyo ni vema hata Yusufu alitoka mbio, au sio? Naam. Unapotafakari hayo, nikavuka mpaka nikatoka kule Nyali, nikavuka mpaka eneo la Ololunga kule Narok. Kule Narok kuna kisa kimoja pia ambacho ni cha kuridhisha pale, ambapo basi kuna pasta mmoja wa kanisa moja la hapa alitoa onyo kali kwa waumini waliokuwa wakiwatembelea waganga, akitishia kuanika wenzao. Pasta alisema kuwa alikuwa na habari kwamba baadhi ya waumini walikuwa wakitembelea mganga maarufu kutoka katika kaunti jirani. Kwa hivyo mnakuja kanisani, mnataka niwaombee, tunaomba pamoja na kadhalika, alafu baadaye mnachomoka mnaenda pia kuona mganga. Pasta akafika mahali akasema hapana, mimi nitasema peupe. Nafikiria mapasta kama hao yafaa angalau wazidi shikilia hapo hapo pasta. Unaambia watu ukweli. Mtu akitaka si kubembeleza ati huyu mtu anatendanga ni msherati lakini yuko kanisani au ni kubembeleza, hapana. Wakati mwingine kuna ile roho ya uinjilisti inaamka. Kwa hivyo ni vema wakati mwingine kusema ukweli, gonga ndipo. Haya, kwa hivyo nashukuru Mungu kwa wachungaji wa aina hii, au sio? Tuseme ukweli. Na wewe kama uko pale kanisani unajichanganya changanya, wacha za ovyo. Shikilia. Naam, nikimalizia mpendwa msikilizaji, kuna kisa kimoja kule Malindi, of course kule Malindi ni cha kustajabisha. Kuna mwanadada mmoja ambaye hakuwa mwaminifu kwa ndoa yake, na akajua kwamba of course alikuwa anafanya kazi na alikosa uaminifu na mmoja ambaye wanafanya naye kazi ambaye ni bibi ndio alikuwa kwa ranka alikuwa mkubwa kwake kidogo. Kwa hiyo basi wakati mmoja alipotoka akienda naye mahali, wanaenda kujiburudisha tu mahali na huyo colleague wake, akiwa tu huko na yeye, mume wake akampigia simu, akaona mume anapiga simu inakiriza, anashindwa nini, akamwacha nichukue. Kuchukua simu na saa, of course saa ya kazi ilikuwa kama sasa ameenda meeting mahali fulani. Kumpigia simu akachukua, akamwambia halo mke wangu. Halo, akajibu habari ya sasa, mzuri. Akamwambia nashukuru sana kwa kukosa uaminifu kwako na nakupenda sana, kwa hivyo nashukuru sana, maana najua saa hii uko mahali fulani na uko na so and so hapo mahali, kwa hivyo nashukuru sana kwa uaminifu wako kwa ndoa. Ai, mke akasikia akajua hii ni kejeli. Yaani hivyo ndivyo ndoa yao iliisha. Maana huyu mwanadada aliogopa kurudi nyumbani kwa mume wake. Maana mtu hajakasirika, amekwambia tunashukuru sana kwa kukosa uaminifu wako. Na akamwambia najua kwa mahali fulani na so and so, na ni kweli. Hai, hakurudi kwake tena. Na nikujuze, ni vyema tuwe mwaminifu kwa ndoa yako. La sivyo utajipata umeharibu tu. Utachemsha, utaharibu tu bure. Kwa hiyo basi, mbona tamaa ya nini? Ni vyema tuwe waaminifu. Uaminifu wako huo utakulipa siku zijazo. Lakini ukikosa uaminifu, malipo ni papa hapa. Wanasema siku za mwizi ni 40. Siku moja utashikwa. Kwa hivyo kabla ushikwe, wewe ambaye ulikuwa umejiingiza pale, achana na hiyo tabia, au sio? Tuwe waaminifu popote pale tulipo, gizani, mwangani, tuwe waaminifu. VMM kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo.
Nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema, na katika yote make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu itakuwa vyema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Nijuze pia unatizama ukiwa wapi, itakuwa vyema zaidi. Alafu make sure umesemezana nami pale, na Mungu akutende wema. Subscribe VMM kwenye Pitapita za kwangu. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Subscribe.